Wana support serikali, mimi sioni kitu wanafanya. Juu huyo madam huyo sijui anaitwa first lady, hata kama alienda huko, alienda Kianja Kianja huko ni TZ huko, yeye alienda kusaidia watu wa boda wako boda huko, na yeye bado ni pastor na ni pastor anaenda kuhubiri huko, hakuenda kusaidia watu, alienda kukunini mambo ya injili huko.
Second lady huyo Riggy G. Alienda kusanya sadaka. Kusanya sadaka.
Mimi nataka kusema, nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi.
Baba the six.
Mimi hata hizo matopics mimi siwezi ongea juu yake. Mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Saa hii anatembea anasema anataka kutengeneza hiyo chama ya ODM tukue strong.
Koro Raila kok ochung' to ng'ama dhi chung'? In gi piny ang'o? Los piny.
Na mimi nimekubali na hiyo kitu baba anafanya sana. Lakini baba, huwezi kuosha nje ya sahani lakini ndani ni chafu. Hiyo tumekataa.
Songa wadhi.
Bado tutapata kolera juu utaweka chakula hapo, hautaweka nje hapo. Hiyo ndani ya hiyo chama kuna wengine wabaya sana.
Songa songa unapigana na microphone.
Kusema tu kweli, kuna wengine wabaya sana. Mimi nimeona Raila akitembea saa hii ako tu na huyu mbunge wa game, huyu ndiye Mjaluo ako naye peke yake,
Mbunge wa game nyinge ng'a?
anchi wa game, mbunge wa Ugenya ndiye ako nayo, si wengine. Si wengine walienda wapi? Si wana pesa, si wako wapi? Alafu ikifika 2027 anasema mimi nimeshapigania chama. Umepigania naye aje na uko kwa kitanda unalala na Raila? Kama Raila ndiye ako na 70 years and above na anatembea, wewe uko na 50, uko na 45, uko na 38.
Raila ako 16 years.
We kazi yako ni kusurura tu, na hata kuna development wanatuletea. Mimi nataka kumwambia Wakenya, na mimi sijui Wakenya tunakanga aje, sijui tulilaniwa ama tulifanyiwa nini. Mimi kitu naona Central, kusema tu kweli, kitu naona inafanyika Central, lakini naona ikifanyika Meru. Kama gavana wa Meru anasema yeye kama Ruto ni Zakayo, yeye sasa ni Mrs. Zakayo. Uliona kitu kama hiyo? Amekubali kukuwa Mrs. Zakayo. Eh? Alisema, si mimi ndiye nimesema. Amekubali kukuwa Mrs. Zakayo. It means bwana, tupige rada. Wewe unakuja hapa unasema ati 2027 kutoa Ruto ni rahisi. Baba, rudi kwa msalaba yako. Rudi kwa msalaba or else mtu mmoja kufe kabla 2027. Sikudanganyi. Vile nimeona naye watu wa Meru wanasherehekea hivi hivi. Na bwana, ukijua juu mtu wa Central akisherehekea, anasherehekea mpaka wale wansaa kufa wanasherehekea. Sikudanganyi. Juu huwezi kudanganya hapa hadi tupige kelele Ruto atoke, alafu kesho utampigia kura. Aje? Aje? Kama ni ngumu tuache mambo ya 2027. Tujue huyu jamaa rule miaka 10 alafu tutoke tuende kabisa. Ama tugawie Kenya. Hatuwezi kuwa hadi sisi kila saa tunapiga kelele. Wanasemanga kelele ya mkundu ipasui choo. Ipasui choo. Kelele ya mkundu iwezi kupasui choo. Hata ware kiasi gani, uware wapi, uende wapi, bado iko tu pale constant. Inangoja tu lete ingine, iko tu pale itameza. Sasa it means kelele tunapiga hapa, ai, itatoa Ruto kweli? Hiyo ndiko sababu nimesema kelele ya mkundi iwezi pasue nyuma, iwezi. Umejua sisi ni wa vijana, sisi tunalia. Mimi nalia kama kijana anakatwa. Mimi nakatwa nikiona Ruto wanakata pesa yangu. Kwanza sometimes mtu anaongea na akatwi. Mimi naongea kama mtu anakatwa. Bwana, mimi nakatwa pesa na nasikia uchungu sana. 800. Sijui sometimes ni 1,000. Hujui wanakata na wanapeleka wapi. At least anakata na atanipea at least. Lakini anakata anajenga na estate huko. Anajenga nyumba zake. Sijui mpaka siku gani utalia. Ukiongea hivi unapata kama mtu yeye kwa comment anakutusi. Mwingine anasema hey, hati wewe uko wapi? Wengine wameshaenda wapi? Hati wengine tulianza naye wako wapi? Hati sijui wameenda wapi? Wameenda wapi wapi? Mimi Kedi Songa Songa, mimi siombangi. Na itakuwa ngumu sana upate kwa TikTok niseme tap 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 ya mama yako. Mimi niko na nguvu na niko na kila kitu nafanya na niko sawa. Ya mwisho nataka kumwambia Ruto, mimi Ruto si president. Kusema tu kweli, Ruto is not president.
Kama wa Nigeria wanatoka tu all the way from West Africa hadi hapa, wanakuja kuoa wasichana. Wasichana wangapi sasa wamewajwa watu wa Nigeria? Eh? Alafu president yeye amenyamaza. Kinataka kumwambia watu wa Nigeria, wa Kenya tumedeclare war na watu wa Nigeria. Tumedeclare war na watu wa Nigeria. Oga, kama wewe ni pastor, wewe ni pastor wa Nigeria, usijawahi jaribu kanyaga Jacaranda. Kama wewe ni Mnigeria, wewe ni pastor, usiwahi kanyaga Jacaranda, tunakungoja. Wawezi oa wasichana na sisi tunabaki bila kuoa. Hakuna Mkenya amesawa msichana wa Nigeria. Kwanza hata wakuji. Kazi yao ni kukuja hapa na pesa fake na wanaoa wasichana wa Kenya. Hatuwezi kubali hata kama hivyo. Kama msichana ni malaya, Mkenya kama ni malaya, kwa malaya kwa country yake. Wacha fanye malaya kwa country yake, hajafanya Nigeria. Kama anauza mwili, anauza mwili yake hapa Kenya, si Nigeria. Hata hiyo pesa unampea ni pesa imechorwa tu president ya Kenya, si ya Nigeria. Makende.
Ndio hiyo ai.
Nataka kumwambia watu hivi, hiyo vitu zao wako naye, makende yao inatoka kwa Nigeria wanaleta hapa Kenya, tutakata.
Yaani hujatusi Ruto, unaongea bila kutusi Ruto.
Kama Ruto hawezi kata makende wa Nigeria, sisi wa Kenya tutakata. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Huwezi toka all the way from West Africa unakuja kuwa watu wa East Africa. Makende ya watu wa West Africa.
Tusi.
Ati mtu amepeleka kaburini juu ulimuua pesa. Pesa si yako, pesa ni ya Wakenya. Kwani imechorwa president wa Nigeria? Hati wanakuja na mdomo zao kubwa kubwa.
Na kunyakua mabibi wetu.
Hati wanaua watu. Na wanaua Wakenya. Bwana mimi nimekasirika mbaya sana. Hakuna sisi wangu wameua, lakini ukiua Mkenya umeua mimi.
Kasirika. Songasonga kasirika.
Saa hii mimi naweza toka hapa nipate kama huyu Mkenya kuna kazi, anipee kazi. Hadi wewe unasema Wakenya ni malaya. Tunafanya umalaya kwa country yetu. Sisi ndio tunajua the reason why tunafanya umalaya. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya. Hey. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya hapa Kenya, si Nigeria. Hata tukikunywa chang'aa, tunakunywa chang'aa hapa Kenya, si Nigeria. Hapa Kenya tuko na freedom ya kufanya kila kitu.
Kwani uliwapigia simu wakuje?
Hey. Hatukupigia mtu simu kuja hapa Kenya. Kenya ni yetu. Tunafanya vile tunataka hapa Kenya. Ukileta hiyo makende yako all the way from Nigeria unakuja hapa, tutakata.
Ongea kwa mic, ongea kwa mic.
Tutakata hizo vitu zenu.
Umekasirika bwana.
Na ukijua wewe ni Sudanese, sisi tunajua Wajaluo kutoka South Sudan. Wewe pia jipanga kurudi. Kenya inakuja kubaya. Ukijua wewe ni Mrwanda unauza chai hapa, tutakunywa bure. Njaa imeongezeka saa hii. Hatuwezi bembeleza ujinga. Ukijua wewe ni Burundi, jipanga. Mbio inakuja. Wewe ni Mkongo, unanyolewa hapa Kenya. Tuko na vijana tutachukua hizo mavinyuzi tena tuende naye sawa. Hakuna mchezo. Unapata kama Msudanese wasichana yao ukitongoza teta moja wanataka kupiga wa Kenya. Na wasichana wa Kenya wanataka hiyo ujinga kama hiyo. Kwanza wako black, hatutaki mbegu kama hiyo. Hiyo mbegu hatutaki hapa Kenya. Wacha Mkenya, wacha Jaluo aoe Mkamba, Mkamba aoe hata Mluya. Sisi tunataka tu hapa tu internal.
Ama Mugiriama,
External marriage hatutaki.
ama Mugiriama,
Ama Mijikenda.
Hatutaki.
ama Mijikenda,
Wacha Mkenya kulana na Mkenya. Mkenya kuua Mkenya mwenzake tunajua vile tunafanya.
ama Mpokopoko.
Lakini Mnigeria anaua Mkenya. Mnigeria anaua Mkenya. Aje? Wewe unajua vile Mkenya alipea Mkenya mwenzake mimba? Wako na wasichana wao huko.
Mumias East.
Kwanza wana act, wako na wasichana wazuri huko Nigeria. Waende waoe huko wale wasichana. Sisi wao wako hapa Kenya. Mimi kama kini Songasonga, nikisikia kuna Mnigeria anaua tena Mkenya juu ya kukula pesa yake, nataka kumwambia Mkenya, ukipata foreigners anaweka pesa vibaya, kula.
Leo nalalo ama
Kula.
Songasonga leo umehubiri mpaka watu wameokoka.
Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Osibu.
Watu wameokoka hapa leo.
Watu wameokoka, haleluya.
Nimekasirika.
Haya, leo watu wameokoka.
Nimekasirika na wa Nigeria. Unapata kama msichana wanalia. Au kama mtu anakuja kwa nyumba yake anaweza kuwa. Hadi juu ulikula pesa si yake. Pesa ni ya Wakenya.
Hubiri.
Pesa imechorwa nani?
Hubiri.
Makende ya wa Nigeria.
Hubiri.
Mimi nimekasirika na wa Nigeria sana. Waende wa act movie huko. Kwanza ni watu corruption mbaya sana.
Waleta Biblia ya Nigeria.
Hadi wanaua Mkenya, anasema tena Mkenya ni malaya kwa kinji yake makende.
Umbwa yeye.
Sasa hivi wameshikwa wamewekwa ndani.
Yeye hujamtusi.
Ruto, hawa Kenya, hawa Nigeria wamewekwa ndani wakati wa makende. Hakuna kitu kingine. Kama uliua wewe pia uwe. Hatuwezi baki, hatutaoa juu ya wameua wasichana wote. Mimi utapata kesho wameua tu mtoto yangu. Nitaenda wapi? Na umezaa msichana moja. Ukiweka pesa vibaya wacha kulwe. Mkenya kula, usikule Mkenya mwenzako, Nigeria kula. Kama ni ngumu mlete hapa Jakarta utakata makende yake.